Alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu, tunampongeza mwalimu Fadlu, tunampongeza kwa sababu rotation ya leo ilikuwa mnarudi nyuma eh? Nipeni space.
Space muhimu.
Nipeni space.
Sema madini.
Kwa hiyo tunampongeza mwalimu kwa rotation ambayo ameifanya leo, lakini Musa Kamara assist ya, amini clean sheet ya pili anaondoka nayo leo kwenye dimba la KMC. Tunajipanga na mechi dhidi ya JKT. Tunajua ni mechi ambayo itakuwa ngumu tarehe 29 au 28 nafikiri. Tutakutana hapa tena kwenye dimba la KMC, dimba letu la nyumbani kabisa.
Yes, rotation ambayo anaifanya mwalimu Fadlu, wewe kama shabiki wa Simba unaona ina faida gani kwenye kikosi chenu?
Kuna
Nafikiri tumefanya usajili mzuri sana msimu huu na kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba anapaswa kupewa nafasi, na ndicho ambacho anakifanya mwalimu Fadlu. Kila anaingia ni ubaya, anayetoka ni ubwela. Kwa hiyo hatupati shida.
Ndio umesemaje hapo?
Anaingia ni ubaya, anayetoka ni ubwela.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu anaendelea kuwapa nafasi. Yaani hii Simba safari hii ukishindwa ushindwe wewe. Tunatengeneza timu lakini tunaendelea kupata matokeo. Tunajua timu yetu ina asilimia takribani 80 ya wachezaji wapya. Tunahitaji muda, tunahitaji muda kwa mwalimu, tunahitaji muda wa wachezaji. Mashabiki wa Simba watulie. Yaani Simba ambayo tunakwenda kuitengeneza itakuwa sio Simba tu hatari, ila itakuwa ni Simba ya moto wa kuotea mbali. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, kesho anakuja kucheza Kibu Denis, kesho kutwa anakuja kucheza Awesu Awesu, anakuja kucheza yule beki wetu wa nyuma yule mrefu yule anaitwa nani?
Shamu. Shamu Kambu.
Shamu.
Shamu.
Inspector, anaitwa Inspector.
Shamu.
Inspector. Shamu. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuonyesha kwamba saidia nani kushikiana mic?
Vipi mbona wasiwasi?
Ni 3,000 tu kaka hapa. Yaani mafuta yakikata hapa sina hela. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo tuendelee kutulia. Yaani wana Simba waendelee kutulia, wana Simba waendelee kutulia. Timu yetu ipo kwenye matengenezo, timu yetu ipo kwenye kujengwa. Kitu tunachokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu iendelee kupambana na tunaamini safari hii tutafanya ubaya ubwela. Ndoa ipo kaka
Kwa namna gani maamuzi ya leo yamekufurahisha katika mchezo wa leo?
ya mwalimu sababu
Ya mwamuzi.
kibendera. Kuna wakati of course ni binadamu lakini sio Kayoko. Waamuzi ni binadamu lakini sio Kayoko. Kayoko mtoe. Yaani tumsamee.
Kayoko hamna lolote la kumsamehe.
Sikiliza kaka, mimi sijawahi kwenda kwa mganga, ila kwa Kayoko na nitatoa hela kuchangia tuende kwa mganga. Tukamloge.
Kayoko.
Kwani shida iko wapi?
Ili afanyaje?
Sio tujui, ila kumloga tutamloga.
Ili amjui mnamloga kwa ajili ya nini?
Tunajua tunamloga kwa sababu ya nini? Yaani atakavyokuwa hatujui atakuwaje. Ila kumloga tutamloga. Sijui umenielewa vizuri ndugu yangu. Waamuzi wa leo hao wamefanya makosa ya kibinadamu. Hawa ndio waamuzi wenye makosa ya kibinadamu. Lakini yale ya Kayoko ni ya kishetwani. Kwani ni uongo? Ya Kayoko ni ya kishetwani. Haya hapa ni ya kibinadamu. Kuna wakati ulikuwa unamuona Lazman na kipa wake wakati eti kipa na refa wake wakati wanakizana kwenye maamuzi. Yale ndio ya kibinadamu. Sijui umenielewa? Lakini yale ya Kayoko ni ya kishetwani. Hayafai kwenye jamii.
Mtani wako kesho.
Wala lazima muongelee.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.